Upendo. Maana mtu mwenye upendo huvumilia. Amen. Upendo ndio una nguvu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuwa na upendo sisi kwa sisi, tupendane. Basi waonyesheni mbele za makanisa hakika upendo wenu na ya kujisifu kwenu kwa ajili yenu. Hiyo Wakorintho wa pili 8 mstari wa 24. Upendo ndio kaonekane kwa watu. Waefeso 3 mstari 17, wakaende katika upendo kama Kristo naye alivyotupenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka zabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Kwa hiyo alitupenda Kristo akajitoa sadaka akajizabihu, ni upendo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo la 12, hakikisha unakuwa na upendo. Tupendane. Tujifunze somo la upendo. Upendo ndio unaoudhihirisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu. Ni upendo kwamba mpendane ninyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe. Basi simama juu mahali ulipo. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia, lile kusudi ambalo Bwana unataka sisi watoto wako tuishi, mambo 12, ili tuweze kuishi kwenye kusudi lako, tukutumikie katika ukuu na uweza. Baba, asante. Kila mmoja mahali alipo mwambie Mungu asante na kushukuru kwa ajili ya neema hii ya neno lako, maana neno lako ni kwa ajili, neno ndio linatakasa. Neno hili likakutakase wewe ambaye umelisikia aidha TikTok au hapa, katika jina la Yesu. Neno hili likakuponye, likakutoe kwenye vifungo na maangamizi, likakutoe ili sasa uweze kusimama kwa ajili ya kusudi la Mungu ndani ya vipengele vyote 12: utakatifu, utii, bidii, upendo na kutenda kazi, kukaa ndani ya Yesu. Maana sisi peke yetu hatutoweza pasipo yeye. Baba, asante, nimesema, nimewaambia kusudi lako, nimewasomea hapa kama ilivyoandikwa, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Baba, nimewaambia na wamesikia. Asante Bwana Yesu. Mungu, naomba ukaeke mioyo laini itakayobadilika. Wako ambao Mungu umeonyesha mioyo yao wanageuka nje, wanakuwa na mioyo migumu isiyosikia. Baba, ninaomba jioni ya leo wale ambao adui aligeuza mioyo yao, na mimi natamka hata Eliya alishinda vita ya manabii 450 kwa sababu aliomba ombi hili, wale wote wageuze mioyo yao wakurudie wewe. Baba, naomba watoto wako wenye tabia wewe unawajua, wenye tabia mbalimbali Bwana unawajua. Baba, naomba geuza mioyo yao, wageuze sasa wakujie wewe, wageuze sasa wakutafute wewe, wageuze sasa wakuone wewe, katika jina la Yesu. Wageuze Bwana, adui aliwageuza watazame nje, na mimi Baba nasimama na Mithali 21:1, maana moyo wa mfalme mkononi mwa Bwana, yeye hugeuza popote apendapo, kama mifereji ya maji. Mungu, geuza mioyo watoto wako ili wakasimame kwenye kusudi la kutumikia wewe. Bwana, geuza mioyo yao. Mungu mwenye nguvu, geuza mioyo yao, ondoa roho chafu, maneno. Baba, watakase, Baba, watakase, Baba, watakase watoto wako, wasafishe sasa, wasafishe sasa. Neno hili likawatakase wakawe safi katika jina la Yesu. Wale ambao wamegeuzwa na adui wasisikilize, wawe na mioyo migumu, mioyo ya jiwe, shingo ngumu. Baba, gusa mioyo yao sasa, waguse sasa, gusa mioyo yao Baba, naomba wageuze mioyo yao, wakujie wewe, wakuishie wewe, wakupende wewe, wakutafute wewe tena kwa bidii, ili Baba lile kusudi lako ndani mwao likatimie. Baba, asante na kushukuru. Mungu wa neema, asante Bwana Yesu. Nimeomba katika jina la Baba na la Mwana, amen.